Captain Christopher Sharua, afisa mfawidhi TASAC Tanga. Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa vyombo vya majini kwamba kwa kipindi hiki tunachokwenda cha masika, kwanza kwa ujumla vyombo vyote ambavyo havijakaguliwa na kupata certificate ya ubora, cheti cha ubora, haviruhusiwi kwenda majini. Suala la pili, kwa kipindi hiki cha masika, kwa vyombo vyote ambavyo vimepata vyeti vya ubora, ni vizuri kuchukua tahadhari kuhakikisha vifaa vyote vya muhimu ikiwemo pampu za kutolea maji yaliyoingia kwenye chombo zinafanya kazi na zipo. Kwa vyombo ambavyo havitakuwa na vifaa vinavyostahili kwa ajili ya kuweza kukiruhusu chombo kwenda majini, tunaomba chombo hicho kisiende kwenda kufanya shughuli yoyote ambayo inatakiwa kwenda kufanyika majini. Kwa kuchukua tahadhari, tunaomba vyombo vyote vizingatie maelekezo haya, kwa sababu kipindi cha masika kinaambatana pia na hali mbaya ya hewa, mawimbi makubwa pamoja na mvua ambazo zinasababisha maji kuingia kwenye chombo na kusababisha uzito. Hivyo kama uwezo wa kutoa maji kwenye chombo utakuwa ni mdogo, ni rahisi kupelekea hicho chombo kuzama. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vyombo vyote na hasa vya uvuvi, tunaomba maelekezo haya. Ningeomba pia kwa watendaji wa serikali za vijiji na mitaa ya maeneo ambako vyombo vya uvuvi, vyombo vya mizigo vinapogoa, watusaidie katika kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotoka kwenye maeneo husika vina cheti, vimekaguliwa na kupatiwa cheti cha ubora na vina idadi ya life jacket kutoka kulingana na idadi ya wafanyakazi waliomo ndani ya chombo hicho.